Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyo ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Kuna bango limeandikwa mwana mageuzi mahiri ambao mimi nimesahau kuiweka hapa, na mtu asiye na makuu na mtumishi wa wote. Kwa takriban miaka 6 ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliongoza taifa hili, alijikita kwenye kujenga uchumi wa ndani unaotegemea mapato ya ndani, kusimamia rasilimali za taifa zifaidishe wananchi na kuziba mianya ya rushwa na upotevu wa mapato. Alijikita pia kufufua na kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Azma ya Rais Magufuli ilikuwa ni kujenga Tanzania ya viwanda ambayo aliamini kuwa bila ya kuwa na miundombinu wezeshi na ya kimkakati, Tanzania ya viwanda ingebaki kuwa ndoto. Lakini mbali na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, aliazimia kwa vitendo kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu na maji. Maamuzi yake haya magumu na mazito yalifanya watu wampe jina la bulldozer ama chuma, kwa maana hakuyumbishwa wala kutetereshwa na maneno ya watu ndani na nje ya nchi. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, leo Watanzania wengi wanyonge na maskini wanamlilia hayati Rais Magufuli. Kwa wengi, Magufuli alikuwa na haiba ya utu na unyenyekevu. Neno Mwenyezi Mungu halikumkauka midomoni kwake. Pamoja na yote hayo, hakuwahi kukosa muda wa kusali na kuabudu popote alipokuwa.
Mapema sana na bado sana.
Tulikuwa tunamshuhudia akiwa ziara.
Kuondoka saa 1.
Ikifika Jumapili tunamuona kwenye makanisa ya huko aliko, iwe ya dhehebu lake, iwe sio ya dhehebu lake. Kwa hakuwahi kukosa kuabudu. Hofu yake hiyo kwa Mungu haiyumkini ndiyo iliyomfanya kuwa na mapenzi makubwa na wanyonge na wahitaji wote. Aliamini kwenye kulinda na kutetea haki za wanyonge na maskini, na msemo wake mkuu ni kesho kwa Mungu nitaulizwa, niliwafanyia nini Watanzania walionichagua.
Na yeye atafanya
Kwa tuliomjua na tuliopata fursa ya kuishi naye, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake uvunguni mwa taswira yake ya ukali tulioiona katika matamshi yake. Naomba nirudie hapa. Kwa tuliomjua na tuliokuwa naye karibu, tuliona unyenyekevu, upendo na huruma yake nyingi uvunguni ilikuwa imejificha kwenye taswira au taswira yake ya ukali tuliyoiona katika matamshi yake. Aliamini kwenye kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya usawa ya kujitafutia riziki ya halali popote pale nchini. Hivyo alirasimisha sekta isiyo rasmi na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wajasiriamali wadogo.
Kuweza kufanya kazi zao na kupata riziki zao. Alikuwa si tu kiongozi, bali pia mzazi na mlezi kwa wengi. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuvumilia na mwenye kulea sana. Zaidi alikuwa ni mtu mkweli sana. Nataka kusema alikuwa ni mtu wa kutumbua pia. Maana mtajiuliza mbona useme alikuwa mtu wa kutumbua pia? Alikuwa ni mtu wa kutumbua kwa wale waliokithiri ada, Kiswahili tunasema. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mnafahamu kuwa Mheshimiwa Magufuli hakuwa ni mtu wa kusafiri au kusafiri sana kwenda nje ya nchi. Alifanya hivyo kwa kuwa aliamini ni vyema, kama walivyosema viongozi hapa, akitumia muda wake mwingi ndani ya nchi. Vile vile kama ilivyosemwa hapa, alipata fursa ya kuhudumu kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Katika kipindi chake, moja hatua kubwa alizozichukua ni ile aliyoisema vizuri Rais wa Zimbabwe kaka yetu Mnangagwa, ya kuweka tarehe maalum na kuzitaka nchi zote za SADC tarehe hiyo kutoa matamshi ya kuiombea Zimbabwe itoke kwenye vikwazo vya kiuchumi. Yeye kama mwenyekiti alifananisha vikwazo walivyowekewa Zimbabwe kama vikwazo vya jumuiya yote ya SADC, na alifananisha jumuiya ya SADC kama mtu kwamba ukiumwa kiungo kimoja mwili wote unakuwa unaumwa, na hivyo kwamba Zimbabwe iko kwenye matatizo, aliiona SADC yote iko kwenye matatizo, na hivyo aliamua kuweka siku maalum nchi zote zizungumze, tuseme kwa kauli moja mpaka vikwazo hivi viondolewe. Ni kweli Rais Magufuli alikuwa a true Pan-Africanist.